Katika nchi ya Israeli, aliweza kuchukua hatua na akaenda akachukua maneno yale Elisha alivyosema, akaenda akaingia kwa Jordan mara saba, kwa maana aliambiwa na ujichovye mara saba Jordan na utapata uponyaji wako. Basi akaenda na akafanya hivyo, basi akapata uponyaji wake. Maneno hubebwa, uponyaji unabebwa kupitia maneno. Uponyaji unabebwa kupitia maneno. Kifo kinabebwa kupitia maneno. Mtu atabarikiwa kwa maneno, atalaaniwa kwa maneno. Italingana maneno hayo ataichukua aje. Basi nataka kusema habari ya neema. Kama utakuwa na neema ya Mungu, hata kuwe na manabii hautaweza kufanikiwa. Hata kama huna neema, hata kazi unaweka hautaweza kufaulu. Neema ya Mungu ndiyo inafanyaga mtu afanikiwe, ndiyo inafanyaga ibomoe wivu, inabomoa uchawi, inabomoa uganga, inabomoa ushirikina, inabomoa maneno ambayo wa maadui watakaosema, inafanya bure. Inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaia 54 mlango wa 17, hakuna mtu wa vita utakaoandaliwa kinyume changu utakaofanikiwa. Akiwa na neema ya Mungu ataweza kufanikiwa kwa kila njia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7:9 inasema kwa sababu wazee wetu wakuu walimuonea wivu Yusufu ndugu yao, walimuuza kama mtu mtumwa huko Misri, lakini Mungu alikuwa pamoja naye, akamuokoa kutokana katika mateso yote yaliyompata. Tena akampa kibali na hekima aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri, ambaye alimuweka kuwa mtawala juu ya Misri na juu ya nyumba lote la kifalme. Maandiko yanasema aliuzwa. Wazee walimuonea wivu Yusufu na wakamuuza. Mungu hakuzuia wamuuze. Mungu hakuzuia wamuuze awe mtumwa wa Misri. Lakini maandiko inasema kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye, akampa kibali na neema. Kule alikokwenda kuuzwa ateseke, maandiko inasema akapata kibali mbele ya macho ya Farao, akafanyika mkubwa. Akafanyika mkubwa kwa taifa lote na pia kwa nyumba ya mfalme akawa na usemi. Mi naongea na mtu ambaye anaona ni kama kwamba maisha yake yamefika mwisho, ameonewa na watu, ameonewa wivu, amefinyiliwa kona. Maandiko inasema Yusufu alionewa wivu na wazee, alionewa wivu na ndugu zake, alionewa wivu na jamii, wakamkataa na wakapanga njama na ikafaulu. Wakapanga mpango na ukafanikiwa. Adui wakapanga mpango wakafanikiwa kumuuza. Mungu hakuwa hayuko, aliangalia na akajua, nataka nionyeshe watu hawa mimi ni nani na ukuu wangu ni mkubwa, uwezo wangu ni mkubwa, mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Wakamuuza na wakachukua pesa. Lakini kule kote alikoenda, maandiko inasema alimuokoa, hakutaabika, akampa kibali, akampa neema, akampa ushindi, akafanyika mkubwa. Kule gerezani akafanyika mkubwa, kwa mfalme akafanyika mkubwa, akatawala, akakuwa na usemi. Kile Yusufu angesema mfalme hakubadilisha. Kile Yusufu angesema mfalme tu ni muhuri, kwa maana alisema hakuna mtu atakayekuwa na usemi kuliko Yusufu. Na kumbuka pale akitoka, alikuwa ametoka kama amerejectiwa na ndugu zake na wazee. Haijalishi uko kona gani, kama unamwamini Mungu, neema ya Bwana ikiwa juu yako, hata haistahili kuwe na mtu wa kukusaidia. Yeye mwenyewe atatengeneza njia, yeye mwenyewe atafungua mlango, yeye mwenyewe atakuja na atakuonyesha fanya ABCD.
Niko na mtu ananitazama sasa na maisha yake anaona ni ya kuonewa. Kuna watu wameonewa sana, kuna wamama wameonewa sana, kuna wazee wameonewa sana, kuna watu wameonewa sana, sio kwao wameonewa, sio kwa community wameonewa, sio kule polisi wameonewa, sio waende kotini wameonewa, kila sehemu wanaenda wanakataliwa. Lakini nataka nikwambie jambo moja, kama unamwamini Mungu, kuonewa kwote kutakuja kufika mwisho. Kugojeka kwako kutakuja kufika mwisho. Kusumbuka kwako kutakuja kufika mwisho. Nilikuwa naelezea watu jana usiku na hapa chini kwa mjengo, nikawaambia mimi mnaona hapa, mwaweza niona mtu wa maana sana. Sikuwa wa maana hivi nilivyo, ni Mungu alinifanya niwe wa maana, ni Mungu mnaniona leo. Nikawaambia nimechunga. Wamasai wakakusanyika waone mtu amechunga na kile amefanya. Nikawaambia ni kwa sababu ya neema. Hata nyinyi ambaye mnafanya hii kazi, siku moja, siku moja jua la neema wakati litatochomoka limewaelekea. Jua la neema litakapochomoka likiwa limekuelekea, utasahau na haya mambo unayoyafanya, utasahau na mateso, utasahau na magonjwa, utasahau na kilio, utasahau na kulala nyumba za matope, utasahau na kulala njaa, utasahau na kufungiwa nyumba, utasahau na kunywa madawa ya presha, utasahau. Kwa maana kuna watu wengi nyumba imeonewa, watu wanapelekwa na ugonjwa moja, watu wanapelekwa na roho moja tu, mipango inapangwa na inafanikiwa. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye unanitazama, uko karibu nami, uko mbali nami, neno ni kubebwa, linabebwa. Mtumishi wa Mungu amesemaje? Farao walimuonea Yusufu, lakini alipofika kwa mikono ya Farao, Bwana akageuza. Kuna Mungu anaweza akageuza hali yako. Kuna mtu anaumwa, nabii ni kusema, Bwana akaniambia nimekuweka kiwango, ni kusema utasema nayo jambo itatendeka. Kumbuka ya kwamba ni maneno nasema utaenda operation, ni maneno nasema Mungu ameniambia utafanikiwa. Sitaki kujua njia, yeye mwenyewe ataandaa njia, yeye mwenyewe atafungua mlango, kwa maana yeye ni Mungu. Kuna wakati nilikuwa kama wewe, hata nikatamani kuto kuzaliwa kwa hiyo nyumba, lakini sikuondoka kule nilizaliwa, lakini kile kilinifinyilia kiliondoka, nikasimama nikiwa mtu mwingine, nikasimama nikiwa mtu mwingine. Kile ambacho unahitaji mtazamaji wangu ni neema ya Bwana iwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Hata kama umeachwa na watoto, nakwambiaga niko na experience. Baba yangu alipoaga 1982, tuliona ni kama giza imetanda, tukasukumwa na mama miaka hiyo yote, naye tena akaja akaaga. Nikaona ni kama kwamba njia zinaenda zikifunga, lakini kwa sababu kuna Mungu ambaye anatazama wajane na yatima na wale ambao wameonewa, alikuja akageuza hali ya hali ya kwamba siwezi nikakwambia ni nini kiliendelea, lakini ni Mungu alikuja akabadilisha hali ile. Majina tuliitwa akaja akaifunika. Ule uchi tuliwekwa akaja akatufunika na nguo. Kule kuonewa na maneno, hawatakuwa vijana wazuri, watakuwa waizi. Sijawahi iba. Maneno yao ikafanyika bure, maneno yao ikafanyika bure. Leo kuna maneno itafanyika bure. Leo kuna uchawi utafanyika bure. Leo kuna kuonewa kutafanyika bure. Mi najua na niko na experience. Yesu akisema ndio, aliposema ndio kwa Yusufu, hali ya Yusufu ikabadilika. Yesu anapoingia, ukisoma kitabu cha Luka, Luka 13, Yesu akaingia pale sinagogi. Maandiko inasema ni kuanzia pale 10. Luka 13:10 inasema, Basi Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo siku ya Sabato. Wakati huo huo akaja mwanamke mmoja aliyekuwa na pepo mchafu, naye alikuwa amepinda mgongo kwa muda wa miaka 18, wala alikuwa hawezi kunyooka wima. Yesu akamuona, akamuita, akamwambia, mwanamke, uwe huru, umepona ugonjwa wako. Yesu alipomuokoa, alipomwekea mkono wake, mara akasimama wima, akaanza kutukuza Mungu. Akasimama wima. Mama alikuwa amepindama mgongo wake. Kuna watu wamepindama, unaweza kuwa ni kazi imepindama. Alipindama miaka 18, hawezi akajinyoosha. Ni Luka, kitabu cha Luka 13 mstari wa 10. Akapindama mgongo muda wa miaka 18, akawa hawezi. Mama akawa huyo akawa hawezi miaka 18, ameenda amepindama. Yesu alipomuona akamwambia, mama, leo umepona. Akanyosha mkono wake akaweka juu ya yule mama. Maandiko inasema akanyooka, akaanza kumtukuza Jehova. Haijalishi umegojeka miaka mingapi. Mama mmoja ameniambia, Pastor, okoa mtoto wangu ako kule Ruiru, ni figo, lakini nikamwombea juzi, wakaniambia kufura tumbo kumeisha na hata uso. Sasa wananiambia ni miguu. Nikamwambia ako katika process ya kupona. Si alikuwa apewe ruhusa jana, miguu ikazuia. Hata sasa Mungu aliyemponya, aliyefanya kufura kuondoke, hata ye ataondoka na atapewa ruhusa. Kuna mtu amepindama, kazi yako imepindama, masomo ya watoto wako imepindama, hakuna kitu kizuri kwako. Huyu mama alikaa miaka 18. Sijui wewe umekaa miaka mingapi ukiwa umepindama maisha yako. Sijui ni nini chako kimepindama. Sijui kama ni ndoa yako imepindama. Ina uwezekano ni kesi. Ina uwezekano hata ulienda ng'ambo, mambo yako yote yakapindama. Kuna Mungu ambaye atanyosha. Huyu mama alipowekewa mkono na Yesu, maandiko inasema akanyooka na akaanza kumtukuza Mungu. Leo kuna mtu anaenda kunyooshewa mambo yake. Leo kuna mtu anaenda kunyooshewa madeni yake. Leo kuna mtu anaenda kutengenezewa njia. Leo kuna mtu historia yake na clinic na daktari inaenda kufika mwisho. Ukiamini Mungu asubuhi ya leo, nimetumwa kwako kama nabii wa Bwana. Ningekuwa na kazi nyingi sana ya kufanya, niko na mambo mengi sana ya kwenda kufanya, lakini kasikia amka mapema, uende uachilie hilo neno kwa anga ya mtu, uende uachilie neno hilo la ushindi kwa anga ya mtu, uende uachilie uponyaji kwa anga ya mtu, uende uachilie uponyaji kwa mtu aliye hospitali amekosa dawa, hata dawa zimeisha na hazifanyi kazi. Leo natumwa na Bwana nikwambie mambo yako yanaenda kunyooka katika jina la Yesu. Mambo yako yanaenda kuwa mazuri katika jina la Yesu. Haijalishi ni mjengo umesimama, Mungu atatuma mtu. Jehova atatuma mtu. Mungu aliye juu mbinguni akutumanie. Atume mtu ambaye hatachoka. Atume mtu kwa watoto wako. Masaa ile umefika, umejishika chafu, Jehova atume mtu agonge mlango, akwambie mama, akwambie mzee, wacha kujali na huyu mtoto asome tu. Wacha kujali na huyu mtoto atasoma katika jina la Yesu. Nilikwambia mwaka huu tembea na mtu aliye na maneno ya kukutia nguvu.
Tembea na mtu aliye na maneno ya kukuambia hii kesi utashinda, hii vita utaishinda. Sina masaa mengi, lakini niko na masaa machache. Lakini lile neno naenda kuachilia, kuna mambo yako yamekamatwa, kuna vitu zako zimepindama, kuna shamba yako umenyang'anywa, kuna vitu zako zimeenda, hata umepewa barua na auctioneer anakuja. Jehova, naomba ageuze hiyo hali. Naomba Bwana ageuze hiyo hali, ageuze. Joshua akamwambia Mungu, na kuomba tu jua hili lisiweze kutua, angalau niweze kupiga hawa maadui zangu. Ninajua kuna mtu anaogopa. Kuanzia dakika hii wacha kuogopa. Mambo yanayokuja kwako hayakuji kukumaliza, yanakuja kama unamjua Mungu. Huyu mama ugonjwa wake ulikuwa wa kupindama miaka 18, siku moja, siku moja kama ya leo aze kutukuza Bwana. Hakuna jambo ambalo limewekwa kwako. Umepewa nguvu na mamlaka ya kuchomoka. Umepewa nguvu na uwezo wa kuondoka. Anasema ndani ya majaribu kuna mlango. Ndani ya majaribu kuna mlango wa kuchomoka. Mi naona kuna mtu anaenda kuchomoka. Ninaona kuna mtu anaenda kuchomoka. Ninaona kuna mtu anaondoka hospitalini akienda makwao. Walikuwa wanatarajia aje akiwa jeneza, lakini kuna Mungu anayegeuza hali. Akasema ingawa Baraki ametengeneza madhabahu 7, hakuna uchawi. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 23, hakuna uchawi kwa nyumba ya Jakobo. Kwa nyumba ya Jakobo hakuna uganga, hakuna uchawi kwa nyumba ya Israeli. Sio watu wote watakufa na hiyo. Nataka nikwambie, wamepangwa laini, lakini wewe utakufa na hiyo. Bwana atakuokoa na yote. Anasema zaidi ya yote, nitakuokoa na mambo yote. Ayubu akaokolewa na mambo yote. Hakuna magonjwa haikumpata. Kujikuna anajikuna, wanakuja kumfariji, wanamuacha hivyo hivyo. Msaada wa mwanadamu ni wa muda. Amini Mungu kwa kile unafanya. Asubuhi ya leo nimetumwa kwako wewe mwenye kansa. Kansa sio mwisho. Kwa mwanadamu ni mwisho. Kwa yule haamini Mungu ni mwisho. Kwa yule ambaye hamjui Mungu ni mwisho. Lakini kwa wale wanaomjua Jehova, wanaomjua Bwana, naenda kujengea Bwana madhabahu hata ingawa sina wingi wa fedha. Jana nimeshinda kwa mitaro hapo, na nikakwambia sifanyi harambee. Kama nyumba itajengwa na mtu ghorofa, kama sasa nimesikia Nairobi sijui wanajenga 75, sema sijui, na watajenga tu, lakini nyumba ya Mungu itajengwa na watu 100 na ishindikane. 100 na ishindikane. Nikasema hata kanisa mimi sitaki hiyo harambee. Mimi nataka kutesti Mungu wangu. Gideoni akasema, kama ni wewe Mungu umenisema mimi ni mkubwa, sasa kausha hii gozi. Akaweka maji. Alipokausha gozi akamwambia, Bwana sijatosheka, sasa nataka umande. Kwa hiyo gozi nataka umande. Na ikawa hivyo, nataka umande. Akapika mchuzi, akamwekea Mungu. Nataka Bwana hii ukule, nijue kama tuko na wewe. Isitoshe akachagua watu, akaabua peleka wakanywe maji. Atakaye kunywa maji na mdomo rudisha nyumbani, atakaye kunywa na mkono, hiyo ndio jeshi. Nimesema kuanzia Jumanne nitakuwa na hapo, tatengeneza ka mwavuli na hapo unakuja na kuhudumia na kuonesha kile nafanya. Angalau nione kama utakuwa na ufunuo, uweze kununua ujenge pila yako moja ama mbili. Hapa hakuna ya nini. Pila yako moja ama mbili. Siku moja utashika kisingiti, umwambie Bwana, mtoto wangu anaaguka na nilikujengea nyumba sio yangu. Kuna watu wanakaa ndani wanapona. Kuna watu wamekaa ndani.
Mi nimeona maajabu tangu niijenge hii. Nilikuwa nafanya kazi kubwa sana ya nyama, nabeba mabilioni ya pesa, lakini sikuwa na uhuru na sikuwa na amani. Lakini nilianza kumtumikia Bwana nikawa na amani. Unaweza fanya kazi isiyo yako, unaamka mapema na bado ni kupoteza, unapoteza. Tunapoenda kuabudu Bwana, umwambie Jehova, umepindama muda wa miaka ngapi? Ni nini yako imepindama? Ni shamba yako? Ni watoto wako? Ni kazi? Kumbuka nilikuonyesha hapa watu vile wanafungwa, na ukasikia kwamba Mungu ananiambia wazi ni mtu alifanya hiyo kazi kufunga watu. Kuna watu wanahudumu Mungu, kuna watu wanaimba nyimbo, hata kuna wahubiri wafungwa, kuna wahubiri wamefungwa, wanatabiria wengine na wao hawaendi, wanatabiria wengine na wao hawaendi. Tunapoenda kusimama na miguu yako, umwambie Bwana, Bwana, naomba tu leo leo kupindama kwangu uone Baba, mgongo wangu ukanyooke, kazi yangu ikanyooke, huduma yangu ikanyooke, kazi ninayofanya Bwana, naomba ushindi katika jina la Yesu. Simama na miguu yako, simama na miguu yako tuabudu Bwana. Simama na miguu yako tuabudu Bwana, kisha tumwambie Bwana kile ambacho tumekujia. Nabii ako hapa, nabii ako hapa, mwambie Bwana. Worship. Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili ewe Yesu, Bwana wa mabwana, Bwana unastahili ewe Yesu, unastahili. Hapa nimesimama, unastahili Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kule ninakwenda kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe umesema unastahili Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe umesema unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kule kwa Lazaro, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe unastahili kuabudiwa Baba, yewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili mbingu ikatangaze, unastahili kuabudu Bwana, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili njoo utuponye, unastahili kuabudiwa Baba, Bwana Yesu, Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, naomba utumane, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mbingu ikafunguke, unastahili Kuabudiwa unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama Yesu na Bwana Yesu, tutawale milele, tawala kuabudiwa, unastahili, watawala milele, unastahili kuabudiwa, unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili. Inua mikono yako umwambie Baba, nyosha mapito Yesu ili kuabudiwa, unastahili hata hapo nyumbani. Mwambie Baba, mwambie yewe Yesu na ili kuabudiwa, unastahili. Wewe uko Dubai, unastahili. Mwambie Bwana unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili, hakuna mwingine. Hata Amerika mwambie Jehova unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili. Mwambie Jehova anyoshe mapito yako. Mwambie Jehova mgongo uliopindama, maisha iliyopindama. Mwambie Jehova, mwambie Jehova, mwambie Jehova. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua mwingine aliye kama Bwana, hakuna Mungu mwingine. Hapa nimesimama na kule ninakwenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua hakuna Mungu mwingine. Mwambie Baba, hakuna Mungu mwingine aliye kama. Siku nitalala nitabaki nimesema hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Elija. Kuna Mungu Bwana wa mabwana aliye kama. Geuza Jehova, geuza maisha mwingine. Siku nitaenda nitabaki nimesema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Oh, siku nitapona nitabaki nimesema hakuna Mungu mwingine aliye kama Yesu. Najua kuna Mungu. Baba, naomba kibali Jehova aliye kama Yusufu, kuna Mungu mwingine aliye kama. Siku nitaenda nitabaki nimesema Kenya, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Najua kuna Mungu uliyetembea na Yusufu. Bwana nakuomba, hakuna Mungu mwingine. Bwana Yesu. Kila mtu ajiombee, mwambie Bwana, ninaomba, naomba. E Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mimi ndani yangu, unastahili kuabudiwa. Bwana Yesu, niondolee, ondola mitego Bwana. Oh, unastahili wakiona wivu, unastahili kuabudiwa. Bwana Yesu, Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Kila mtu ajiombee, hata we uko mbali, we uko hospitalini, Bwana anyoshe mkono wako kule kumepindama, Bwana akuondolee kule kumepindama. Jehova, naomba ondolea huyu mtu, my Father, my Lord, amekosa kazi, naomba kibali Bwana, amekosa miradi yake imesimama, na kuomba Jehova, saidia mfalme, okoa leo, okoa Jehova, vile Yusufu ulimuongoza, naomba tu Bwana, ondoa mitego hata kwa mjengo, ondoa mtego Baba, kwa barabara ondoa mitego, na kwa ajali ondoa mitego Jehova, kwa watoto wa shule ondoa mitego. Nchi ya Kenya naiweka wakfu mikononi mwako, my God, my Father, pea mfalme hekima na maarifa, pea mfalme hekima Jehova na maarifa. Wale wanaongoza wape hekima na maarifa, wale mapasta wape hekima na maarifa, wale manabii waongoze Bwana, wale manabii waongoze mfalme, ongoza Bwana, ongoza Jehova kwenye mapito na kuabudu na kuheshimu Jehova. Mbingu ikatangaze Bwana ushindi wangu, mbingu ikatangaze ushindi wa kanisa, mbingu ikatangaze kule Bwana nimewekelewa. Oh my Father, okoa kila mtu ajiombee, mwambie Bwana, kama uko na uvimbe ukaondoke, ukaondoke, maumivu yakaondoke. Yule ako kitandani, maumivu yakaondoke. Yule ako mbali, yule wa figo, maumivu yakaondoke. We mgonjwa, amini Bwana, ninatuma malaika wa uponyaji, natuma malaika wa ushindi, ninatuma malaika wa kuokoa. Jeneza zikaondolewe, vitanda za magonjwa zikaondoke. Wewe uliye na uvimbe wa tumbo, naondoa katika jina la Yesu. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nyosha mkono wako, mgongo wangu ukaondoke, roho ya kupindama, kazi yangu kupindama kuondoke, kanisa langu kupindama kuondoke kwa jina la Yesu. Inua mikono, umekosa kazi, hiyo ni kupindama kwa mgongo wako, hiyo ni kupindama. Bwana Yesu, njoo uokoe Bwana. Huyo ana mtoto, apate mtoto kwa jina la Yesu. Inua mikono yako kwa masaibu yote uliyo nayo, elekesha kwa runinga yako. Haijalishi ni magonjwa gani, haijalishi ni wapi kumepindama. Inua mkono wako. We uko na kifafa, we ambaye uko na figo, we ambaye kansa imekulemea, inua mikono yako. Imani ni kuwa na hakika. Weka mikono yako kwa runinga. Baba, ni asanti, watu wanaachilia uponyaji Bwana. Baba, kama vile ulinyosha mkono kwa yule mama, mgongo wake ukanyooka, hata huyu dada na huyu ndugu mgongo wake ukanyooke Bwana. Natuma uwezo mkubwa juu yao, fungua milango yao Bwana. Wale ambao wamenitazama wako mbali, hawana kazi Bwana, wape kazi. Vijana wape kazi Bwana, wamama wape riziki Jehova. Wazee waliotoka kwa manyumba kwenda kutafuta wasirudi mikono mitupu. Asanti Bwana, kwa maana utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Mtu aseme amen. Basi watu ya kuokoka, ningetaka ya kwamba we unataka kuokoka dunia mzima, nyosha mkono wako moja juu, moja weka kwa kifua. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimekiri Yesu ni Bwana. Inua mikono yako. Bwana, asante. Naombea watu wameokoka dunia mzima Bwana. Wengine waliitwa maraya, wengine ni waizi, wengine mfalme ni wavuta bangi. Baba, ninaomba ukawaokoe na ukawasaidie. Kuna mtu pale anakunywa pombe na sio kupenda, lakini Bwana jua ukiingia ndani utamuokoa na yote. Nimebomoa mijengo iliyojengwa na maneno na maroho ya urogi na urozi, naondoa roho ya ulafi na ulevi, iondoke juu yao in Jesus name. Sema amen. Basi tafuta kanisa inayoabudu kwa roho na kweli. Basi na kuomba mchango wako wa chuma na cement. Nimeanza mitaro ya fence inakorogwa, jana tumechimba. Sasa nataka hiyo uigize mkono wako hapo. Nyinyi mko mbali, wale watu wangu wameenda ng'ambo na wale wako Kenya, nataka tuchangie. Hiyo ni kitu kidogo, tujengee Mungu nyumba, angalau tuende mahali pako na space. Zaidi ya yote nimekuambia on Tuesday nitakuwa na hapo Utapewa direction vile utakavyokuja. Nitatengeneza ka ofisi hapo ili kila mtu anakuja anaona kile ambacho ninafanya, na huduma sitafunga, lakini tutakuja, mtakuwa mkija na hapo siku ya Jumanne, lakini Jumatano tutakuwa kanisani saa 8, na make sure umeingia saa 8, kwa maana sitakuwa na masaa ya kutupa, nakibishana na masaa, kwa maana nataka kujengea Mungu nyumba ili ya kwamba jina la Bwana litukuzwe. Basi kama uko na sadaka yako, waweza shika sadaka yako tu, niombee kisha nihudumie watu. Ni dakika chache tu, twende kwa mjengo na Mungu wa uzima atawabariki. Inua sadaka yako. Baba, ni asanti, naomba watu wa mfalme wabarikiwe. Inua sadaka hii mfalme mikononi mwako Bwana. Watu wa mfalme wasikose, kwa mikono yao wasikose Bwana, mifuko yao wasije wakakosa. Asante kwa matatenda, na ni kwa jina Yesu Kristo na watakuamini. Sema amen. God bless you. Basi tupatane hapo kesho saa 8. Mungu wa uzima akubariki. Asante.